Salum, mchezaji wa Azam FC, anatajwa sana na vilabu vyetu hapa Tanzania ikiwemo Simba Sport Club na Yanga kwamba huenda msimu ujao akatoweka Azam na kuwepo katika vilabu hivi vyetu viwili. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Katika kitu ambacho nilikiongea hadharani na nilikisema, umeona, nilikiongea na nilikisema hadharani. Niliwaambia iwapo Feisal ataendelea kuwepo Azam msimu ujao, kuna majina nilitaja niitwe. Umeelewa sijui eh? Niitwe Mama Suma, nilisema niitwe Mama Suma kwa mdomo wangu. Umeelewa? Na nilikuwa naongea vile sio kwa kubahatisha. Nilikuwa najua nini nakiongea. Sijui umeelewa? Uwezekano wa Fei, mimi na Azamu yangu, uwezekano wa Fei kuwepo kubaki naye mpaka sasa umeonekana kuwa ni mgumu. Huo ndo uhalisia. Nakupa, yani hiyo nakupa za ndani, yani huo ndo uhalisia. Uwezekano wa Feisal kubaki naye Azam umeonekana kuwa ni mgumu sana. Lakini Feisal hachezi ligi ya Tanzania bara, never. Feisal hachezi ligi ya Tanzania bara, never.
Kwa nini sasa?
Feisal ataondoka Azam FC iwapo tu ofa yoyote ya international itakuja kwenye viunga vya Azam Complex. Unless otherwise, viongozi wa Azam wakitaka kutukela mashabiki wa Azam, viongozi wa Azam wakitaka kuvuana nguo hadharani, viongozi wa Azam wakitaka tuanze kuongea maneno ambayo mwisho wa siku tutakuja kutafutana, viongozi wa Azam ni kumwachia Feisal aende Simba au aende Yanga. I say bana, wasubiri tu mkataba wake uishe aondoke. Free agent, hakuna mtu atawalaumu. Akina John Bocco wote waliondoka free agent. Unajua kuna mijitu haijui tu. Akina John Bocco, akina Sonyoni, akina Shomari Kapombe wote waliondoka free agent wale. Umeelewa sijui? Hatukuwa na mikataba nao. Na ndio maana hatuwezi complain sana kuhusu wachezaji wale. Lakini Feisal Salum Abdallah Fei Toto Faila Sufi, kiungo bora kuwahi kuonekana kwenye mpira wa Tanzania, kuondoka kwenda kuitumikia aidha Simba au Yanga, akiwa anatokea Azamu, huko Azamu akiwa na mkataba wake mwaka mmoja, tutaonana baya pale Azamu.
Sasa kama mchezaji mwenyewe ameamua labda wanahitaji kucheza katika vilabu hivyo viwili,
Mchezaji mwenyewe kuamua wakati ana mkataba haiwezekani. Unanielewa? Mchezaji wewe mwenyewe, manake mkataba ule ukusainiwa, ulisaini mwenyewe. Ulijikomiti kwamba nitafanya hapa kazi kwa muda wa miaka kadhaa. Sijui umeelewa? Ukaandika pale na watu wakakupa pesa zao. Umeelewa? Leo hii kitu gani Feisal kitamuondoa Azam unadhani? Hakuna kitu tutasikia watu wanataja tu makombe. Kwani Simba na Yanga na kombe gani ambalo Azam wana? Wewe nitajie. Umewahi kuliona ile kombe? Hakuna. Ligi kuu Tanzania bara kwani Azam huja kuchukua? Limewahi kutudondokea. Maana pesa limetudondokea. Ile ni kama bahati mbaya ilitokea. Umeona sijui limetudondokea sisi bahati tumewahi kuchukua lile kombe. Ligi gani? CRDB hatujui kuchukua sisi kombe la Confederation Tanzania bara. Tumechukua Mapinduzi, Tusker, Kagame. Hakuna kombe ambalo hatujui kuchukua, tumechukua makombe yote. Sasa unasema kombe gani wewe lilikopo Simba au Yanga ambao Azam wana? Hakuna kombe hilo. Sijui umeelewa. Ila tu aliondoka Yanga akiwa ametoa pointi yake ya msingi kwamba jamani, hapa mimi nakula ugali na sukari nyumbani, mama anenepi vizuri, mama yake anamjua alivyokuwa, sio yule ambaye alikuwa anamuona kipindi kile yupo Yanga. Jina kubwa, naimbwa sana, au sio bwana, timu ikifungwa anajua kutoka machozi, ila mshahara anamlipa shilingi 700,000. Huku Aziz Ki anakuja kumlipa milioni 17. Alafu akicheki hiyo operation yake pale uwanjani ni kubwa kuliko Stephane Aziz. Kwa nini asicomplain? Lazima complain. Sasa Azam anakosa kitu gani? Feisal tokea amehamia Azam FC sasa hivi kila kitu chake unakiona kimebadilika. Kila kitu kama unamfuatilia Feisal, kuanzia picha anazopiga, yani kamera maki sasa hivi inaonekana kabisa simu aliyokuwa nayo yule bwana sasa hivi ni either milioni 7 au milioni 8 aliyokuwa nayo. Tofauti na ile simu ya 600,000 ambayo alikuwa anatumia wakati Yanga. Sio umeelewa? Feisal sasa hivi makazi ambayo anaishi, nyumba anaokaa Feisal sasa hivi, nyumba ambayo amenunua iko hapo Matitu hapo, kuna sehemu inaitwa Maji Matitu hapo. Nyumba anayokaa Feisal ni ile inaitwa Bungalow. Sio umeelewa? Gari ambayo anatembea Feisal Salum sasa hivi, Fei Toto Abdalla, gari ambayo anatembelea sasa hivi. Risasi kipigwa ingi.
Na
Ndio nakupa. Umeelewa sijui? Hivyo vitu amepata wapi? Amepata Azam Complex. Haya, unaondoka kwa sababu gani? Na mshahara wako baada ya maana mshahara si unalipwa mwisho wa mwezi. Feisal mshahara anapokea tarehe 22.
kabla mwisho.
Yaani hata mwisho wa mwezi hujafika. Hela yake ishaingia kwenye account. Unaondoka Azam yani kinakuondoa nini Azam FC wewe? Kitu gani? Bando analipiwa bando kila mwezi, analipiwa bando. Yeye ana bando kwenye simu yake atii bando. Bando limeshalipiwa kwenye mtandao wake, limelipiwa. Feisal miongoni mwa simu ambazo ni VIP Tanzania. Yeye muda wote anawasha data tu. Na sio kuna data yake maana hata kuzimika sidhani kama anazima. Labda aogope tu kwamba sasa hivi washakuwa watu wanamtagi tagi sana, maana tagi zimekuwa nyingi sasa hivi, Feisal hivi, Feisal vile, hata usumbufu ndo anaweza ka switch off data.
Umeelewa? Aondoke kwa sababu gani pale Azam FC? Hakuna sababu ya msingi ya Fei kuondoka. Maana hata ukisikia kwamba wanakuambia kwamba hizi contract anaweza akaondoka kwa sababu gani? Feisal alivyoondoka Yanga maana sababu za msingi zilikuwepo. Umeelewa? Sababu za msingi zipo. Umeona? Halizishwi na mshahara ambao analipwa. Na ukifuata unaona kweli mshahara haupo. Yaani mshahara wake unaona Dusko ana complain vitu ambavyo vipo na vina make sense. Hasa mshahara milioni 17 Tanzania ukutosha ndio kulipwa shilingi ngapi? Unalipwa mshahara kuliko hawa wabunge wenyewe unaambia wanapokea sijui laki ngapi sijui, lakini maana yake kwamba anaweza kushinda fair, anaweza kushinda nao wabunge wa nchi. Unataka kulipwa shilingi ngapi wewe? Milioni 17 daktari mwenye ma PhD nchi 17 anaisikia kwenye bomba. Wewe Mungu amekujalia talent tu wanakupa 17. Na sasa hivi tena bado umekabidhiwa karatasi umwambie ujaze hela ambayo unataka wewe kwenye mkataba. Maana amepewa makaratasi ajaze hela ambayo anaitaka yeye Feisal, anazunguka nayo makaratasi. Anauliza kila mtu kwenye familia yake. Bana hapa ona Azam amenikabidhi niweke shilingi ngapi hapa? Maana mshahara wangu ulikuwa milioni 17, nilipo shilingi ngapi? Shangazi anamwambia milioni 50, akienda kwa babake mdogo anamwambia mwambie milioni 100. Yaani wote hawajui alipo shilingi ngapi. Ila Yusufu, bosi Yusufu amekaa anamwambia wewe ukishamaliza huko kujaza niletee karatasi yangu. Ah, ondoka kwa sababu gani? Toka hapa nenda nje. Sisi wenyewe lote tutakuwa kwatu. Nyeupe, na tunajua kumuombea Mungu amjalie kheri mtoto wa watu akaupige mwingi huko aendelee kuiwakilisha nchi. Pia ndo ataifanya Tanzania kuendelea kuwa kwa hiyo iko hiyo kwa kuiboost national team. Anapata changamoto mpya, akija anakuja kama professional player. Professional player miaka yote rafiki yangu tunabaki na Samatta tu. Sasa hivi Novatus ndio yuko peke yake. Msuva ndio yuko. Yaani kwa nini watoto wasiende? Waache waende. Nakwambia Simba Yanga hakuna timu ambayo inaweza kumlipa Feisal. Hakuna.
Ha?
Hauwezi kumlipa Feisal kwa kutumia biashara kuuza magodoro na maji machungu. Huwezi kumlipa Feisal kwa hela hiyo. Umeelewa sijui? Hauwezi wewe kumlipa Feisal kwa hela za kiberiti, hela nini sijui viberiti vile. Hela ya kiberiti utamlipa Fei wewe?
Kwamba Simba na Yanga wasahau kuhusu Feisal.
Hawezi kumlipa nakwambia. Huyu mmoja anauza maji machungu, mwingine anauza viberiti. Huwezi kumlipa Fei wewe kwa hela hiyo. Feisal analipwa hela, watu wamekaa kabisa, unajua kwanza hii maana hii ice cream. Kiwanda kabisa kimekabidhiwa kwa ajili ya kumlipa Feisal. Ah, wewe huko kuna viwanda vingapi? Huko upande mwingine. Huko Azam huko viwanda ndio viko vingi, huko kunatengenezwa sukari, kunatengenezwa ngano, kunatengenezwa pipi, kunatengenezwa biskuti, vitu vyote vinatengenezwa kwenye Azam huko. Huko upande wa pili kuna nini kama si magodoro peke yake, na huko wengine wanatengeneza viberiti. Wewe nini bwana? Hakuna timu ya kumlipa Fei nchi zaidi ya Azam FC. Kwa pale alipofikia sasa hivi hakuna hiyo timu.
Nasreddine Nabi alikuja hapa Tanzania, wa Kaizer Chiefs, kocha huyo ambaye anahusishwa pia huenda wakamchukua Kaizer Chiefs.
Yaani katika kitu ambacho watu ninaona sasa wamezimika mdomo kidogo. Unajua spidi imepungua. Nabi kweli amekuja mjini. Nabi amekuja amemfuata mchezaji wake kipenzi Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Fei wakati yupo Yanga. Umeelewa sijui Fei wakati yuko wapi? Yuko Yanga. Yanga kuna kipindi walimchukua mpaka Saido Ntibazonkiza. Sijui umeelewa. Yanga wana Ntibazonkiza sijui na Maazizi kibao ilikuwepo pale. Ya kina Yacouba Sogne. Sijui umeelewa? Fei akawa anazima, watu wakawa na complain. Fei anacheza sawa. Mbona Azizi hachezi? Mbona Saido hachezi? Yaani ikawa kama vile kuna rotation. Tena Azizi ndo alikuwa anakaa kwenye ubao kabisa. Afadhali hata Saido kana alikuwa anaingia mpaka kuna mechi fulani alitolewa anatoka anakasirika. Na Sidney alienda kuuliza swali rahisi tu. Jamani haya. Huyu mnaomsema Saido ni kiungo mshambuliaji. Sijui umeelewa? Pale kuna kiungo mshambuliaji changu mimi anacheza Feisal. Niambieni mnataka huyo mchezaji akacheze wapi? Yaani nimtoe Feisal pale ili acheze yeye au nifanyeje? Sijui unaelewa? Kwa hiyo manake Nabi alikuwa yupo na Fei yake, anaamini kazi ambayo anaifanya Feisal. Na ndio amemfuata mchezaji wake Tanzania. Alikuwepo kwenye mechi ya juzi ya Matipu ile, na baadaye mpaka anaondoka interview, watu wanataka wanaomba interview, anamwambia hamna, sijafurahishwa na mpira. Sasa angalia Nabi, angalia maneno anaongea. Sijafurahishwa na mpira, mpira mbovu hujawahi kutokea, mpira kama mpira gani ule? Mpira unachezwa uwanjani huku nje hujui kunatoa harufu unanuka. Upo uwanjani unasikia kunuka uwanja, mpira unasikia unanuka. KMC Complex watu wanacheza. Maana yake kwani unasikia kunuka usema ni wewe mpenzi wa mpira unaona kabisa hii ni harufu, huu ni upuzi. Nabi anaondoka hataki interview, maskini ya Mungu. Wakati miongoni mwa mabalozi wazuri wa Tanzania ni pamoja na Nabi. South Africa kwa kiwepo kila siku anataja majina ya Kiswahili anaongea, au sio majina sio mara baba mara mama. Yaani vitu kibao anaongea kuhusu Tanzania. Lakini anakuja kuikuta Tanzania ile ndio ile pale. Yule kwa nani yule Sirkovic sijui yule kocha wale kwa Yanga aliondoka yule alienda USM aja yule. USM aja sijui ameenda yule mshikaji yule. Kocha wao yule aliyosema ligi ya Tanzania Ramovic. Aliongea vitu, alisema kwamba ligi ya Tanzania competition level ni iko chini. Unafikiri ligi ya Tanzania competition level haipo chini? Sema kuna watu wanaiweka chini. Ipandisheni juu, maana kocha kama wale waone kwamba hapa tunaweza kutengeneza CV na eleweka. Sio unakuwa na miru kocha, timu inabadilisha kocha msimu mmoja inabadilisha makocha zaidi ya mara 7, lakini bado inaenda inagombania ubingwa. Wewe unasemaje hapo?
Mara 7 timu inagombania, inabadilisha makocha mara 7 na bado ipo kwenye race competition ya nani? Ya uchampion. Unajua kabisa kwamba ligi hapa hakuna. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Nabi alikuja amemfuata mchezaji wake. Na kama nilivyokuambia sisi Azam FC roho yetu kwa tu Fei akienda nje international, Feisali kubaki Tanzania hapa, kubaki hapa Tanzania, nchi ya Mama Samia, Mama Kizimkazi hapa Tanzania hapa. Tutaonana wabaya Azam FC. Tutaonana wabaya. Na nadhani tutatafutana sana. Unafikiri zitakuja sana taarifa? Zitakuja.
Bana, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Shukrani.